الإخوة الأعزاء المشايخ وكل الفضلاء وطلبة العلوم الدينية، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإمام الرضا عليه السلام, bwana huyu ni bahari, na kwa kweli pande zote utakazomgusa Al-Imamu Ridha ni pande ambazo zitakutosha, lakini kwa dakika hizi chache ambazo sintopenda zizidi dakika 15, sintopenda kwenda mbali, napenda nibakie kwenye maneno haya haya yaliyozungumzwa, na napenda niyanakili kwenu maneno ya Ibrahim ibn al-Abbas wakati akimzungumzia Maulaya wa Sayyidi Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ibrahim al-Abbas anasema, ma raaitu wala sami'tu bi ahad afdala min Abil Hasan Ridha ma jafa ahadan qat wala qata ala ahadin kalamah wala radda ahadan an haja wama madda rijlaihi baina jalisih wala ittakaa qablah wala shatama mawalihi wa mamalikihi wala qahqaha fi duhkihi wa kana yajlisu ala maidatihi mamalikihi wa mawalihi qalila an-nawmi bil-layl, e wallah, yuhyi akthara layalihi min awwaliha ila akhiriha kathira al-ma'rufi was-sadaqa wa akthar dhalik fi layali al-mudhlima. Maneno mazito na makubwa ambayo tukiyanakili kwenye Kiswahili nadhania yatakuwa yamefaidisha kwa kiasi kikubwa. Ma raaitu, bwana huyu Ibrahim ibn al-Abbas anasema sijawahi kuona wala sijawahi kusikia mtu bora zaidi kuliko Abul Hasan al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anasema sijawahi kuona wala sijawahi kusikia mtu bora kama mtu huyu anaitwa Ali ibn Musa Ridha. Na ni haki ya Ibrahimu al-Abbas aseme hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu anazungumzia watu ambao mutahharun naqiyatun thiyabuhum tajri salatu alayhim kullama dhukiru. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ni haki yake Ibrahimu aseme kwamba hajawahi kuona mtu bora kama yeye, kwa sababu watu hawa ni watu waliotoharishwa, watu hawa ni watu safi. Wanapotajwa majina yao ni kama vile ametajwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wabitali watu huwaswalia watu hao. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anasema bwana huyu Ali ibn Musa Ridha katika tabia zake ni kama vile alivyokuwa Mtume. Hata umkosee yeye ataonyesha tabasamu nzuri, hata umfanyie mambo ya ajabu ajabu yeye atacheka kwako. Hana roho mbaya, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akitaamaliana na watu waliokuwa wakimpinga. Hivi ndivyo alivyokuwa al-Imamu Ridha. Lakini si hivyo tu, ilikuwa ukizungumza naye hakati maneno yako hata siku moja. Hata kama ni porojo atakuacha uzungumze mpaka umalize na anakusikiliza. Katika tabia zake hakuna mtu amewahi kumuomba, amewahi kumtaka haja alafu akakataa haja yake hata siku moja. Hawa ni watu walikuwa hawasemi la, hapana katika mazungumzo yao. Lakini si hivyo tu, ma madda rijlaihi baina jalise, hajawahi kukaa akanyoosha miguu mbele ya mtu aliyekaa. Lakini si hivyo, hata kwenye majlisi yake wewe ukija ndio utategemea baadaye, yeye kama ategemee ndo atategemea, lakini akija atakupa wewe mto utegemee wewe, yeye amekaa mkao wa kawaida.
Hajawahi kumtukana mfanyakazi wake, la shatama mawalihi wala mamalike, hajawahi kutukana wafanyakazi wake, watumishi wake, watu waliokuwa nao. Na alikuwa akicheka alayhi salam, alikuwa hanyanyui sauti. Uchekaji wake ni kama uchekaji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo ilikuwa ni kutabasamu. Ndivyo alivyokuwa akicheka. Bwana huyu katika meza yake ya chakula alikuwa akikaa na watu wa kawaida, akikaa na watumwa, akikaa na wafanyakazi wake, akila nao pamoja. Alikuwa sio kwamba chakula chake akae na watu mabwana wakubwa. Lakini si hivyo tu, kana qalilan naumi billaili, e wallah, kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, muda mfupi ndio wanaolala, muda mwingi wa usiku ni muda wamesimama, wanaumaliza kwa kusoma Quran, wanaumaliza kwa salatu llail, wanaumaliza kwa tahajjud, wanaumaliza kwa istighfar, wanaumaliza kwa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Ndivyo alivyokuwa al-Imam Ali ibn Musa Ridha. Ndugu zangu, sisi wafuasi wa Ahlul Bait, sisi tunaoitwa Shi'atu Ali, ni watu tunaowafuata ni bahari. Katika upande wa elimu ni bahari, katika upande wa maadili mema aliyoyagusia shekhe, na kwamba ndiyo dini. Alipoulizwa Mtume dini ni nini, akasema ni tabia njema. Kwa kweli sisi tumekamilika, vitu hivyo tunavyo. Tunapojiona tuna matatizo, tuna mapungufu, turudie vizuri tashayui yetu na ufuasi wetu wa Ahlul Bait alayhimus salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.